Ukiangalia wapinzani wetu wamepata nafasi chache sana, yani kwenye mchezo walikuwa na occasion chache sana kuliko sisi, lakini wamepata, wamefunga, unaona eh? Na hata ukiangalia nafasi zao walizopata zote walizigeuza kuwa on target. Moja kipa wetu akaokoa, nyingine wakafunga. Big chances hizo mbili. Sisi tulipata big chances nyingi sana, lakini hatukuweza kufunga. So hilo ni eneo la kufanyia kazi zaidi, na naamini itakuwa vizuri siku zinazokuja. Wamefunga tu goli kwa sababu sisi tulikuwa bora maeneo mengi sana kuliko kwenye kufunga tu. Yaani kwenye kufunga tu ndio sisi hatukuwa bora, lakini maeneo mengi sana ya uwanja tulikuwa bora kuliko wao. Yaani sisi ni eneo tu la kumalizia basi, lakini kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kuzuia, kwenye kufanya nini, tulifanya vizuri sana. Speed ilikuwepo ya kutosha, kila kitu kilikuwa vizuri, ni hiyo tu. Na wakati mwingine ni quality, maturity, nini, experience ina matter. So inaweza kawa hivyo. Wakati mwingine kwa sababu inatakiwa mtu apoteze, basi tumepoteza. Lakini hii mechi hata kama tungeshinda, hata wenyewe Wydad wasingejilaumu kwamba wanajua kabisa tumeshinda, tumepoteza mechi dhidi ya timu ambayo ilikuwa nzuri. Na hata hivi tumepoteza sisi leo kwenye huu mchezo, timu bora ndio imepoteza. Kuna vitu viwili hapa. Kuna swala la matokeo ya siku kuto kuvunja nguvu, lakini na kusema tumeshafanikiwa. Hii ya tumeshafanikiwa hapana. Kwa maana kwamba matokeo haya yasituvunje nguvu, bado tuna nafasi kweli, tunaungana nao. Lakini kwa maana kwamba eti tusherekee kwamba tumeshafika hatua ya makundi inatosha, hapana, haitoshi. So sisi bado tunatafuta nafasi zaidi kwenda mbele. Tutaendelea kupambania nafasi na tutaangalia itakavyokuwa, lakini na tunaamini nafasi bado. Resilience. Unajua resilience? Yani kuwa sugu, yani unashambulia, yani kama vile bondia anapigwa ngumi ya kushoto, shavu la kushoto, la kulia, la kushoto, lakini haanguki. Ndio kilichokuwa kawaida hadi leo. Yani walikuwa na resilience. TULIWAKALIA KOONI sana muda wote, lakini wameendelea kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara mpaka mpira umeisha. Na bahati pia wakati mwingine unajua, tusisahau kama kuna bahati, kwa sababu si tulifunga mechi goli kwenye mechi hii. Tumefunga goli huko. Hatukuwa na bahati. Halikukubaliwa. Kuna watu kwenye mashindano ya Afrika wamefika mpaka finali, magoli lile pale goli zuri. Yaani magoli kabisa unaangalia kabisa hivi mpaka refa na bana wana, lakini wamekwenda mpaka finali. Timu moja kutoka Cuba. Kwa hiyo sisi hatukuwa na bahati tu, na bahati hainunuliwi. Hakuna sehemu yote ambako wanauza bahati.